Ukisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Huoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Huoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
MC wako mweusi. Changamoto lilikuwa ni jua, na ndio maana nikawa na rangi hii. Nialike wageni. Mabibi na mabwana, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha katika usiku makini, usiku wa mtumishi wa Bwana Mwendwa na bi harusi wake waliopata ridhaa siku ya leo, na sasa wanakwenda kupata mambo machache kutoka kwa wazazi, lakini pia kutoka kwa jamii na kuwakaribisha katika taasisi nzuri, taasisi ya ndoa. Kwa namna hii nitumie fursa hii niwaalike wote. Niombe sasa nipate taarifa kama upande wa bwana harusi wamekwisha kufika wote na upande wa bi harusi. Sasa wageni waalikwa watakuwa wa kwanza kuingia. Baada ya hapo watafuata ndugu zake na bwana harusi. Niombe sasa wageni waalikwa wote tuingie kupitia mlango huo. Studio, ninaomba uniletee wageni waalikwa ndani ya ukumbi. Ikiwa utasikia sauti hii wewe ni mgeni mwalikwa, naomba uingie ndani ya ukumbi. Hapo mlangoni naomba kuona wageni waalikwa wote wakiingia ndani ya ukumbi. Studio, naomba muziki tuweze kuwaleta kwetu wageni waalikwa wote. Karibuni sana. Ninaomba wajiandae ndugu zake wote na bwana harusi wajiandae kuingia. Sasa naleta wageni waalikwa. Wageni waalikwa, karibuni sana. Nitumie fursa hii sasa kuwajulisha ya kwamba ndugu zake wote wa bwana harusi wako hapa katika ukumbi huu wa Mshikamano SACCOS. Nami nitumie fursa hii kuwaalika ndugu zake wote waingie ukumbini na Mziki mtamu ukiwaingiza kwa majiki matata wakiingia ndani ya ukumbi huu wa mshikamano. Ndugu zote karibuni sana, karibuni sana ndani ya ukumbi. Hao ndio ndugu zake na Mwendwa wakitokea nchi ya Tanzania. Tena mtavuna. Pita kwenye red carpet. Pita kwenye red carpet mkielekea. Twende baba. Na jamani, vigelegele kwenu tafadhali. Twende, twende. Twende baba. Hawa ni ndugu wanaohakikisha kwamba sherehe siku ya leo lazima ikae mwakeye, ikae katika mtazamo mzuri. Twende wewe, twende, twende. Ndugu zake na bwana harusi, vigelegele tafadhali. Haya, studio, shikilia hapa kwanza nizungumze na wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mkaniletee ndugu zake na bi harusi. Ndugu, zingatia neno ndugu. Mkaniletee ndugu zake na bi harusi ndani ya ukumbi. Tunatumia dakika 5 tuwe tumeshakwenda na kurudi. Maana yake hatutatembea taratibu, tutatembea kwa haraka kwenda kuwaleta ndani ya ukumbi ndugu zake na bi harusi ili kuwakaribisha katika sherehe, kwa sababu ninyi si ndio mmeoa? Tunakwenda kuwakaribisha. Studio, nipe mziki waweze kwenda kuwaleta. Tunakwenda chapu na kurudi chapu. Mungu awatangulie safari yenu. Twende baba. Aha. Wakati huyo baba ajiandae, baba yake na bwana harusi ajiandae. Walete, walete, walete. Twende baba. Wakaribisheni katika sherehe ya leo. Wakaribisheni katika shughuli ya leo. Twende baba. Studio. Asante sana. Asante sana. Sasa wakati wanarekebisha mitambo ikae sawa. Na kumbe imeshanisikia maombi yangu ya moyoni yamenitimia. Abajita mwachamawe kampile bwachasu ye mwasiba mwaongera mwasiba wale wasukuma mwadera mlimhola. Naam, baada ya kusema hayo sasa nimwalike baba yake na bwana harusi aingie ndani. Baba yake na bwana harusi aingie ndani. Baba yake na mama waingie ndani. Studio, Niletee wazazi wa bwana harusi. Twende. Wazazi wa bwana harusi, karibuni ndani ya ukumbi. Wale wajita, vigelegele vya kijita visikike mahala fulani.
Kwa hakika sina katika milima, katika mabonde na kwenye giza, Bwana ndiye mwanga wangu. Na yawe magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu. Kwenye majani mabichi hunilaza.
Studio.
Kando ya maji matulivu
Asante sana studio. Baba, kwa lugha yetu ya asili wale wazazi wa biharusi wanaitwaje kwenu?
Abachambwe.
Naomba uniletee Abachambwe katika ukumbi huu. Nenda ukaniletee baba na mama, tuwakaribishe katika ukumbi huu. Wote waje Abachambwe waingie ndani ya ukumbi. Niletee mahali walipo, uwaketishe mahali pao salama, waketi kwa uzuri. Karibu sana studio, niletee.
Mapito yangu
Hao ni wazazi wa bi harusi wakiongozwa na wazazi wa bwana harusi kuingia ndani ya ukumbi. Asante sana, washike mkono, washike mkono,
Kando ya maji matulivu niko pale, sina
washike mkono Abachambwe, washike mkono. Haya, tuwaongoze sasa mahali wanapokwenda kuketi. Abachambwe, tuwaongoze mahali wanapokwenda kuketi. Na sisi upande wa bwana harusi na upande wa bi harusi, twende tukaketi sasa. Na hivyo ndivyo tunavyokwenda.
Kwako Bwana wangu mimi sitoki, sibanduki kamwe. Wanituliza moyo ninapodhoofishwa na changamoto za
Twende. Matroni aingie ndani ya ukumbi. Matroni, karibu sana.
Wewe.
Pendeza, unaweza ukapiga hata kigelegele kumshangilia tafadhali.
Katika milima, katika mabonde, magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu.
Ah. Matroni, karibu sana mama.
Majani mabichi kando ya maji, kwa hakika sina hasara katika njia anilinda mapito yangu
Kwa ubora wa matroni na kushauri siku nyingine, chagua matroni anayefanana kama huyu,
katika mabonde na kwenye
mwenye uwezo wa kujua watu wake wako salama au hapana.
Mfariji wangu ni Yesu, kwenye majani mabichi hunilaza.
Mimi mwenyewe MC nimewakubali. Jamani, vigelegele kwa Petra kwetu. Matroni, niandalie wasaidizi wake wa bwana harusi.
Staili moja. Matoni, karibu sana, niletee wale marafiki besti zake na bwana harusi. Karibu sana Matoni kutuletea marafiki zake na bwana harusi. Usiwaangalie kwa mbali. Huyu ni Mr. and Mrs. Charles Kidangani. Na ndiye anayepanda pole. Weka pembeni maneno, weka pembeni kila ubaya, weka pembeni wivu, jenga uchumi. Studio kutuletea maharusi wetu siku ya leo, Mr. and Mrs. Mwendwa. Tusio na wasiwasi. Harusi yetu leo ndio imeanguka hivi. Jamani, karibu sana. Studio. Ndugu bwana harusi, mbele yako kipo kikwazo katika familia yako, na kwa kuwa wewe ndiye mkuu wa familia hii, na utatuonyesha leo mbele ya umma huu jinsi gani unaweza ukatatua changamoto katika familia yako. Je, changamoto yote inapojitokeza unao uwezo wa kuitatua? Na hapo ndipo utadhihirisha mbele ya umma ya kwamba wewe umekomaa na wewe sasa unatatua kila changamoto. Karibu sana, kwa maana tunahitaji kuona ni nini uwezo ulio nao wa kutatua changamoto katika familia yako. Haya, kwa kushirikiana pamoja, wanasema tutakwenda kutatua kila changamoto kama ifuatavyo. Jamani, vigelegele kwao tafadhali. Wanasema tutashinda na tutaingia katika familia kama ifuatavyo. Kila jaribu waliopitia katika maisha yao, vigelegele vya kijita visikike mahali fulani. Kwa tabasamu lenyewe, Mr. Mwenda amemshika mwenzi wake kwa ushiko wa hafla, na anamcheki karibu ubavuni hapo. Asante sana Mwendwa. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Hivi ndivyo walivyoingia na ndivyo walivyoingia katika ukumbi wa mshikamano. Naomba uingie katika ukumbi huu ili uweze kutuambia neno moja juu ya sherehe yetu. Mwenyekiti wa kamati, karibu sana, karibu sana. Kama muziki uko tayari, tuletee mwenyekiti wa kamati, na kama hauko tayari, mwenyekiti wa kamati aje. Mwenyekiti wa kamati, karibu sana.
Mimi ndiye.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mwenyekiti, naomba nikukaribishe tu. Basi tumsikilize mwenyekiti wa kamati, anayo machache ya kuzungumza nasi. Karibu sana.
Asante sana ndugu MC. Ndugu bibi harusi na bwana harusi, mmependeza.
Jamani, vigelegele kwao.
Vigelegele kidogo. Na hebu mshike mkono jirani yako mwambie umependeza pia. Na vigelegele kidogo.
Na mimi ninaangalia jirani yangu.
Jirani yako unaweza ukamwangalia.
Afadhali nimempata.
Hao wa mbele hawa na yeye mwangalia, umependeza.
Umependeza sana. Na
Basi ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wazazi upande wa bwana harusi na bibi harusi, tunawakaribisha sana katika ukumbi huu wa Mshikamano SACCOS. Na sina mengi ya kusema, lakini tunashukuru kwa ujio wenu na uwepo wenu. Bwana wabariki sana.
Amen.
Na kwa kusema hayo machache, nitamke tu rasmi kwamba sherehe yetu imefunguliwa rasmi na tuenende tu katika misingi yetu ya Kiadventista mpaka ambapo tutaenda kuhitimisha. Nadhani kabla ya yote ni waombe tu kwa heshima kubwa tusimame kwa ajili ya ombi kidogo ili tufungue sherehe yetu rasmi. Wale wanaoweza kusimama tusimame kwa ajili ya ombi. Basi na tuombe. Baba yetu wa mbinguni uliye mtakatifu, tunashukuru sana kwa kutukutanisha hapa wakati huu. Ulijua masaa kama haya tutakuwa hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya sherehe ya kijana Mwendwa Benjamin pamoja na Rahabu. Ukawe pamoja nao katika sherehe hii, lakini ukawe pamoja nasi kutusimamia mwanzo hata mwisho, kwa jina lako Yesu, amina.
Anarejea sasa katika mahala pake pa kuketi, nami nitumie fursa hii kumwalika Mwendwa na misezi wake wasogee mbele kidogo, watutambulishie umma uliomo ndani. Karibu sana studio, niletee maharusi wetu. Studio, wacha tusikie sauti ya baba mwenye nyumba kama yaliyomo yamo. Baba mwenye nyumba, karibu sana.
Sherehe safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia, na heshima kubwa sana nirudishe kwenu kwa jinsi ambavyo mmeitikia tukio letu la siku ya leo. Makofi mengi na vigelegele. Hadi nilipoona leo watu mmeacha kwa ajili yangu, kwa kweli nimeona ukubwa wa hili jambo.
Tujipongeze kwa makofi na vigelegele.
Nimeona ukubwa wa hili jambo na nimepewa nafasi ya utambulisho. Mimi kwa majina naitwa Mwendwa Benjamin Mfungo Ngero, na namshukuru Mungu kwa majira yake amekubali wakati kama huu nijipatie mke. Huenda sio kujipatia, amenipa. Mke wangu kwa majina anaitwa Rahabu Msimba, na katika ukumbi huu kuna ndugu jamaa pamoja na marafiki. Naomba kwa namna yake nianze utambulisho kwa walioketi meza hii. Naomba baba mzazi na mama mzazi wasimame. Ngero Mfungo na mama anaitwa Suzana Kasika. Mama, punga mkono na baba.
Vigelegele kwake mama, mama mzaa chema.
Sasa kuna watu waliwahi kusema Mwendwa ni mfupi. Sasa nyie mlitaka nitoke hapa niende wapi? Asanteni sana. Hao ndio wazazi wangu. Naomba baba na mama mketi. Kwa namna ya pekee pia tupo vijana kadhaa na mabinti kadhaa ambao tumezaliwa na hao wazee. Naomba mlipo pia msimame. Kuna Sister Eva pamoja na Perusi, na pale yupo mdogo wetu anaitwa Wigoro, na wengine wengi ambao hawakuweza kufika hapa. Pia bado ninao mama zangu wakubwa na wadogo wapo hapa.
Mama mmetambuliwa, simameni sasa mpunge mkono kwa mama tafadhali. Asante sana.
Hao mama zangu naomba nanyi pia msimame. Kwa hiyo na wameambatana pamoja na wake wa wajomba, naomba msimame.
Wake wa wajomba.
Wajomba. Nikirudi pia huku naona kuna bibi yangu hapa, Bibi Sweetbet, tafadhali naomba bibi zangu mpo humu ndani, naomba msimame kwa pamoja.
Bibi na
Asante. Kama kuna mama ameketi huku pia naomba asimame. Hawapo. Lakini huku nimeona kuna baba zangu wengine wameketi huku, naomba baba msimame. Baba Rubali. Asante sana. Natambua uwepo wa babu yangu.
Babu
Natambua uwepo wa dada zangu kwa pamoja, dada zangu wote.
Sisters, Simameni tena.
naomba msimame.
Wifi.
Asante dada Mariam, dada Sophie, nimekuona, dada Rosie. Lakini Mama John, unaweza ukasimama kwa namna ya pekee kidogo sana.
inatosha kuwaita dada. Mama John.
Samani kidogo. Huyu Mama John kwenye harakati harakati niliwahi kupata ajali kwenye ugonjwa mwezi mmoja, nilitoka nimenenepa kuliko nilivyokuwa sijaugua. Watu wa Emau ni mashahidi.
Vigelegele kwake Mama John.
Nakumbuka wengi waliuliza kwamba wewe unaugua alafu ndio unanenepa, ilikuwa kazi ya huyu dada. Asante sana dada Mama John, ubarikiwe sana.
Amen.
Ni mtoto wa mama mkubwa yupo hapa. Natambua uwepo wa wadogo zangu pamoja na kaka zangu walioketi huku kwa pamoja, naomba tusimame. Kaka zangu wote na wadogo zangu wa kiume. Na naomba nimtambue shemeji yangu Mama Benja, tafadhali sana simama upunge mkono.
Mama Benja pamoja na mashemeji wote mlioingia humu kama mmo.
Kama kuna mashemeji ambao wameambatana pamoja, niombe msimame. Naomba kama kuna mtu amesahaulika wa msafara uliokuja pamoja na wote waliosimama, tafadhali naomba usimame kwa namna ya pekee.
Amesimama lakini anaelekea nje.
Nashukuru wote mmewakumbuka. Samahani kidogo MC, ninaye shangazi yangu.
Shangazi.
Shangazi zangu wote mlioketi humu, tafadhali sana naomba msimame. Shangazi zangu wote, Mama Betty, Mama Aiza uko pale nyuma na wengine wengi, naomba msimame. Asante sana Mama Deo, nimetambua uwepo wenu. Natambua uwepo wa jumuiya ya wafanyakazi wa Emau kwa pamoja, tafadhali sana naomba wafanyakazi wenzangu wa Emau.
Wafanyakazi wote kutoka Emau simameni sasa. Wafanyakazi wenzake jamani.
Asante sana. Naomba nitambue kama kuna wajasiriamali wote wanaoshughulika na uchuuzi wa dagaa. Mimi natoka kwenye hiyo engo. Kwa hiyo kama wapo wote wauza dagaa nchima, natambua ninyi ni watu wa nguvu sana, mnalisha mji wa Chato. Naomba tusimame.
Wapo wa kutosha.
Watu wa nguvu kabisa hawa.
Na mimi hiyo nimeiona.
Kwa hiyo ikiwa kama kuna mtu anaishi mazingira ambayo upatikanaji wa dagaa ni changamoto.
Ni changamoto.
Unaweza ukaniona nina watu wote hao waliosimama wanaweza kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi inafanyika.
Asante sana.
Naomba nitambue uwepo wa washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Emau, ambapo ushirika wangu upo.
Haya, jamani simameni basi.
Kampani yenu nimeipenda. Naomba niwatambue wageni waalikwa wote.
Wageni waalikwa wote sasa pamoja na mimi tupunge mkono. Jamani basi tusimame na kigelegele cha kutosha. Asante.
Na MC, naomba nitambulishe familia ya pekee sana
Familia ya pekee
ambayo imekuwa nasi kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na kwa familia hii naomba msimame.
Simameni familia.
Mr. Charles na Faith.
Ukishaitwa familia ya pekee wewe ni wa pekee tu.
Hii ni familia ya pekee kwa sababu
ndio.
Charles ni kaka yangu, lakini mke wake sio shemeji yangu. Faith ni dada yangu, mume wake sio shemeji yangu.
Haya. Jamani, nimechanganyikiwa mimi. Mtanisaidia baadaye, sawa? Mtanisaidia baadaye kuelewa, ila sasa hivi nimeamini ya kwamba nimeelewa, ila nimechanganyikiwa.
Ndio maana nikasema ni familia ya pekee.
Ndio.
Yaani ni familia ya kaka na dada. Na kwa wakati wao kwa kweli tunamshukuru Mungu ametutia moyo sana sana sana.
Labda tuweke vizuri sasa. Ni kaka na dada kwako.
Kwangu, sio wao.
Aha.
Hawa ni mume na mke.
Basi sawa. Ni familia ya mume na mke, ila kwake yeye ni kaka na nani? Na dada kwake yeye. Sawa sawa.
Anaitwa Mr. Charles
Mr. Charles Mgangaji.
Na anaitwa Faith Deus.
Hilo jina limekuwa gumu kwangu, sijasoma Kiingereza. Asante sana.
Asanteni sana. Naomba
kwa heshima na taadhima tumkaribishe bi harusi.
Naomba nimalizie kundi la mwisho.
Kundi la mwisho, karibu sana.
Samahani kwa kula muda wako. Ninao huwa tunawaita writers, lakini
Lakini
hapana.
Amekataa.
Hapana, hii mimi ni familia yangu.
Ni kampani yako.
Yes. Ni mara chache sana kuona umeungwa mkono na familia. Yaani hawa wote ni mke na mume. Naomba msimame. Mume na mke.
1 2 3, 1 2 3. Jamani wote. Majimbo yote yamejaa. Vigelegele kwao tafadhali. Ndio maana nilikuwa naona kuna jamaa mmoja alikuwa anaangalia sana mle. Sasa na mimi namtangazia tu ya kwamba usiendelee kuangalia tena.
Asante MC Samani.
Pia pamoja na Mrs.
Miriam, pungeni mikono.
Punga mkono. Asante sana.
Brother Frank pamoja na
Brother Frank na Mrs. wako, punga mkono. Asante sana.
Brother Obadia pamoja.
Obadia pamoja na mke wako, punga mkono. Jamani, si imependeza eh? Kwa mara ya kwanza mimi nimeona kwa kweli kwenye maisha yangu kuona ya kwamba wale wapambe na wote ni wanandoa. Kwa kweli ndio maana hata muda fulani nilikuwa napata changamoto sana kusema ya kwamba hawa wamependeza hivi, jamani, majimbo yako wazi. Nilipata changamoto, ila kwa sasa changamoto yangu imeisha. Jamani, majimbo yote yamefanyaje? Yamejaa. Karibu sana, tuendelee.
Asante. Na nimalizie na mtu ambaye amekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Mtu ambaye Mwanzo mpaka mwisho.
Yes, ni kwa muda mrefu sana tulimpendekeza kwa ajili ya maandalizi ya jambo letu.
Ndiyo.
Na akaitikia na amelivaa.
Akakubali.
Matron wetu.
Matron.
Naomba usimame.
Matron. Wale tunaona ya kwamba amependeza kama mimi, unaweza ukasema vigelegele na makofi.
Onesmo Nyalumba. Amekuwa nasi sana. Asante MC.
Asante sana.
Naona leo mpo kwa ajili yetu, wacha tulinde. Na mshukuru Mungu kwa upendo wenu, wacha tudeke. Kuna
Jamani, si hata wimbo wenyewe nilikuwa nasubiri ufike useme kwamba vigelegele, upige vigelegele. Basi nipende kutumia fursa hii kumkaribisha bi harusi aweze kutambulisha safu aliyokuja nayo na ndugu na jamaa waliokuja pamoja naye. Bi harusi, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na sisi, Mungu awabariki. Nipende kumtambulisha mume wangu Mwendwa Benjamin.
Vigelegele kwa bi harusi.
Yote ni kwa ajili yenu.
Itifaki imezingatiwa.
Pende kumtambulisha kwenu mamangu mzazi anaitwa Catherine Wilson, asimame apunge mkono.
Vigelegele kwa
Lakini pia akiambatana na mamangu mdogo na babangu mdogo wasimame wapunge mkono.
mama na baba mdogo.
Dada zangu wote wasimame wapunge mkono.
Sisters, simameni mpunge mkono wote.
Wale pale na wazazi
Samueli na yeye asimame.
Samueli,
marafiki
Kuna mdogo wangu Naomi asimame apunge mkono.
wengine tumesoma
Jirani yangu anaitwa Mama Suzi asimame apunge mkono.
jirani, Mama Suzi, karibu.
Kuna rafiki yangu anaitwa Lucas asimame,
Kipole pole
na shemeji yangu anaitwa Baraka Lucas asimame apunge.
Baraka Lucas shemeji.
Wakwe zako wako pale.
Asante.
Asante sana. Bi harusi hana mambo mengi na ndiyo maana akaitwa bi harusi. Bwana harusi lazima uwe na mambo mengi kwa sababu wewe ndiye familia na kichwa cha familia. Studio, naomba sasa bi harusi na bwana harusi mtaongozana kwenda kwenye meza ya keki kwenda kukaribisha na tuone ni nini yaliyomo ndani yenu, kama mnaweza kwenda kuwakaribisha wakwe zenu chakula na kuwaambia karibuni katika familia yetu. Studio, wape mziki wakati Mr. Mwendwa akiweka mazingira sahihi. Sasa
Akamuweka shambani Edeni, upweke ukamzidi Adamu.
tuweze kutumia keki. Nami kwa heshima na taadhima, MC Mweusi Mweusi, naomba kukukaribisha Mr. and Mrs. Mwendwa muweze kukata keki sawa sawa na jinsi mtakavyotuelekeza. Karibu sana. Jamani, kwa heshima na taadhima, naona wanashirikiana kwa pamoja. Mwendwa anasema sasa itakuwa ni hivi, tutakuwa tukishirikiana hata jikoni. Lakini Wajita tutawauliza baadaye, je, itifaki itakuwa ni sahihi? Jamani, wanashusha kushiriki pamoja katika zoezi la ukataji keki, nami ninashuhudia na wewe ukishuhudia wakikata. Jamani, vigelegele, makofi tafadhali kwao. Na Matson akiwasaidia sasa kukata kwa uzuri zaidi na kwa namna gani sisi wamekwisha kutuambia kwamba tayari tuko tayari kutumia. Wanakwenda kula keki, wanakwenda kula keki kwa utaratibu wao watakaokubaliana, kwa maana mimi na wewe hatujui ni taratibu gani.
Eti siku ile ni leo, siku ya
Vigelegele kwa tafadhali, bi harusi na bwana harusi. Sasa Mwendwa, unaweza ukamshika bega kidogo ukamsogeza kifuani, ukamwambia kwamba mama, tulia sasa, mimi na wewe ndio. Asante sana, nitakutuliza baada ya kula kwa tulizo lenyewe lenye utulizo.
Siku ni yenu, mtakata keki, wazazi na marafiki watalishwa keki.
Haya, Mwendwa, katika familia yako kuna marafiki watakao kuja kukutembelea. Sasa nimwalike rafiki,
Siku ni yenu, mtakata keki,
wakaribishe, wakaribishe katika ulaji wa keki.
marafiki watalishwa
Sasa Mrs. Mwendwa,
Harusi tunayo
Mrs. Mwendwa, niwashauri uketi upande wa kule ili picha ikae sawa. Haya, twende sasa. Jamani, vigelegele kwa tafadhali.
Tunayo tufurahie.
Kwa maelekezo ya bwana harusi amenishauri akisema hivi, MC, ninaomba twende hatua nyingine, hapo kakipengele kaaje, na mimi nimekubali. Sasa nimkaribishe Mr. and Mrs. Mwendwa waweze kupeleka keki ukweni, na kwa uzuri zaidi ninaomba waanze kwenda upande wa bwana harusi. Bi harusi, karibu sana studio, wapeleke waweze kwenda kukaribisha wazazi siku moja ya kwamba watapata chakula pamoja na wazazi wao. Twende, tunaenda upande wa bi harusi. Twende. Bi harusi anawakaribisha katika familia yake ya kwamba karibuni sana wazazi wangu, tunawapenda sana. Bwana harusi amewakaribisha katika familia yake ya kwamba karibuni sana, kwa pamoja muje mtusalimie na sisi tutawashukuru, lakini siku hiyo tutarudi nyumbani kama ifuatavyo. Na majukumu baba yanaendelea hivyo hivyo. Upande wa bwana harusi, bi harusi anakwenda kukaribisha familia. Twende. Aha. Bi harusi anawakaribisha wazazi na kuwapa mkono wa ushirikiano ya kwamba tutashirikiana katika familia yetu, kushiriki pamoja, kula chakula. Tutakula chakula tukija kuwatembelea katika familia yetu. Karibuni sana katika familia yetu. Na lakini baada ya kuwasalimia tutarudi nyumbani. Letee mwenyekiti wa kamati, umpe zawadi baada ya kuwa amefanya kazi ngumu ya kuweza kutuunganisha sote. Mwenyekiti wa kamati, kwa niaba ya kamati, karibu sana. Tangazo hilo. Na huyu ndiye mwenyekiti wa kamati, kwa niaba ya kamati akiwa anapokea mkono linafaa la kuwapongeza. Na mwenyekiti wa kamati ni bonge la baba. Naomba mheshimiwa bwana harusi, keki hii umekula wewe na bi harusi na rafiki yako tu, unaonaje ndugu zako na marafiki zako wakija kula keki, si inapendeza
sana?
Kwa heshima na taadhima, naomba niletee maiki ikae kwa bwana harusi hapa. Naomba maiki ikae kwa bwana harusi moja, ili nimuulize swali angalau bwana harusi aweze kusema machache. Bwana harusi, katika ukumbi huu angalia vizuri, unao marafiki? Kama wapo ujibu. Kuna marafiki zako hapa?
Wapo.
Wapo na ndugu?
Ndio, wapo.
Wanaweza ukawalisha keki?
Inawezekana.
Hebu niletee watu 10 tu nawapenda ili uweze kuwalisha keki.
Watu 10.
10 tu. 10.
Watu 10.
10.
Kuna James Jefta.
Wa kwanza James, njoo ule keki.
James Jefta. Kuna Madam Judith Gaspar.
Madam. Haya, ukitaja unakuja, tunakula keki hapa.
Dada Eva tafadhali, Mama Suzi. Mama Suzi tafadhali.
Mama Suzi.
Dada
Jamani, umeitwa kuja kula keki. Njoo mle keki.
Dada Mariam.
Wala hamna shida kabisa yani.
MC wa leo ni Msabato, hana shida. Dada nani amesema?
Dada Mariam, Dada Eva, kuna Madam Helen.
Mariam, karibu sana. Eva,
Madam Helen,
Madam Helen, karibu sana.
Mtu wa nguvu kabisa, Sir Barnabas Machibya
Mtu wa nguvu kabisa. Sir Barnabas Machibya, wewe ni mtu wa nguvu na sifa yako ni mtu wa nguvu kabisa,
na jabali la kutosha
jabali la kutosha.
Sir Arnold Joshua,
Arnold Joshua, sasa mbona hawaji?
lakini pia Sir Matoti Mgeta,
Sir Matoti Mgeta,
Sir Matoti mtu wa nguvu kabisa, mtu wa karne huyu.
ni mtu wa nguvu kabisa, Wa karne.
MC nimeshataja wengi
Lakini hawaonekani.
Hawaonekani.
Sasa labda tuwape muda. Taja watatu wanne mbeleni hapo, naona kama vile hawajaja.
Madam Martha Bunzari,
Madam, karibu sana.
Madam Martha Bunzari,
Jamani, kama umetajwa njoo ule keki, MC hana shida. Njoni mle keki, njoni mle keki. Watu 10 hapo.
Mtu wa nguvu Kilulu.
Kilulu. Kilulu. Asante sana. Umemkumbuka madam? Madam huyu yuko vizuri sana. Na kwa namna ya pekee amekuja jinsi alivyo.
Na Madam Jessica Joseph.
Madam Jessica Josephat, wewe ndio wa mwisho. Karibu sana. Madam Jessica, Madam Jessica mahali ulipo.
MC, naomba uniruhusu nimuite mtu mmoja anayeenda nje.
Naam. Haya, mtu mmoja anayeenda nje.
Mama Betty.
Mama Betty.
Shangazi tafadhali sana.
Shangazi. Karibu sana. Mama Betty, muziki huu utanyamaza endapo kama utakuja. Kuna mmoja labda uliyemuita na hajaja?
Naam.
Kuna mtu ambaye umemuita na hajaja kweli?
Kwa wale wote niliowaita, naona wapo.
Ndio. Wote wapo.
Yes, wapo.
Madam ameshakuja.
Yupo.
Mama nani Betty?
Madam Helen, Madam Helen tafadhali.
Naam. Karibu sana. Madam Jane, karibu sana. Asante sana, asante sana. MC mweusi mweusi, mimi sina maneno siku ya leo, mimi ni mweupe siku ya leo. Naomba nimkaribishe bwana harusi. Bwana harusi, kwa heshima na taadhima, hawa watu walivyo wanene namna hii na walivyo wazuri namna hii, unatamani wakulishe, unatamani. Sikiliza kauli yangu, unatamani. Yaani hilo ni agizo la MC kwamba yeye anatamani bwana harusi, unatamani bwana harusi wakulishe keki kwa shilingi ngapi?
Kama ambayo mimi nakwenda kuweka huku.
Kama ambayo anakwenda kuweka humu. Karibu sana, karibu sana. Kama ambayo yeye anakwenda kuweka humu, kama bwana harusi ameweka, kama bwana harusi ameweka, bwana harusi ameweka shilingi ngapi jamani wa Tanzania? Jamani wa Tanzania shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Karibu sana, karibu sana. Shilingi 10,000 anakwenda kula keki. Bi harusi walishe keki sasa. Bi harusi, haya twende. Shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Naam. Subirini, subirini, subirini. Subirini. Subirini jamani. Bwana harusi amesema tunakula keki kwa shilingi 10,000. Wewe kama umeweka 5,000 ninakushukuru, ila ninaomba 10,000 ije. Tuendelee. Bwana harusi, endelea kuwalisha keki walioko hapo, na mimi TRA niko hapa kuhakikisha mapato yote yameingia ipasavyo. Mimi TRA niko hapa kuhakikisha, na nitataja kwa majina waliotoa nusu ya shilingi 10,000. TRA niko hapa. Karibuni sana. Shilingi 10,000 kila mmoja. Shilingi 10,000. Asante sana brother.
Naam. Shilingi 10,000 Mariamu, asante sana. Naam, shilingi 10,000, asante sana. Naam, bado moja, bado moja. Haya. Asante sana. Asante sana. Tuendelee studio, wape muziki. Asante sana. Naam. Anawapongeza Mwendwa kwa kula keki. Hey. Naam. Tuendelee. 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 Naam. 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 Shilingi 10,000 madam. Naam. Hey. Nilishangaa dada. Mpe mkono na wiki. Asante sana. Yanayoendelea huku ni siri yangu. Naam. Asante sana studio. Asante sana studio. Bi harusi, bwana harusi kama unavyomuona ni baba wa majukumu. Ninaomba niletee watu wako wa nguvu, watu wasiopungua 7, angalau waje wale keki. Bi harusi karibu sana, niletee tu watu wako wa nguvu, watu wasiopungua 7. Karibu sana bi harusi. Jamani, ukitajwa unakimbia chapu. Bi harusi hana mambo mengi, na mimi MC mweusi mweusi sina mambo mengi leo. Na twende haraka haraka bi harusi. Lazima mambo kamati ikae, kamati ikae. Unaweza ukasoma na ukarudi. Bi harusi si anakufahamu wewe. Karibu sana bi harusi.
Ernest Joseph.
Ernest Joseph, nitamsaidia kuongea kwa sababu sauti ya bi harusi tunajua ni ya kibi harusi. Ernest Joseph Zugu. Twende haraka haraka, bado sita.
Mtu wa pili Mama Hogra.
Mama Hokla, karibu sana.
Mtu wa tatu Mama Sesi.
Mama Sesi, karibu sana. Twende haraka haraka.
Mtu wa nne Mzee Yona.
Mzee Yona Buhiri, karibu sana. Tunaona bi harusi uko sahihi, hata umma wenyewe umesema hapo ndio umegusa penyewe. Karibu sana Mzee Yona.
Mrs. Shikundi.
Mrs. Shikundi, karibu sana. Mrs. Shikundi, karibu sana.
Mrs. Barnaba.
Mrs. Barnaba, karibu sana. Karibu sana. Jamani sogeni, jamani sogeni haraka. Sasa watu waliowataja mama hawaji. Twende. Haya, njoni sasa. Kwa niaba ya Mrs. Barnaba amekuja Barnaba mwenyewe. Haya, karibu sana. Barnaba amekuja mwenyewe. Studio mlete. Barnaba umeitwa na bi harusi hapo. Mrs. Shikundi uko wapi? Haya. Wameisha.
Bado Mama Hogra hajaja.
Maokra. Jamani, jina zuri hivyo jamani, uko wapi?
Na mwingine Iluminata Safari.
Nani?
Iluminata.
Luminata Safari, karibu sana mama. Studio, wape muziki. Asante sana studio. Kuna mmoja tu ndio hajaja, sijajua ni nani huyo. Nilisema watu 7. Ni nani jamani hajaja? Iluminata. Haya, biharusi, watu wako hawa wazuri, warembo, tena ni akina mama wenye nguvu uliochagua, wanene, wazuri, wanono. Jamani, biharusi, unatamani wakulishe keki kwa shilingi ngapi na walishe keki kwa shilingi ngapi? Karibu sana biharusi.
Shilingi 5,000 tu.
Kwa shilingi 5,000 kila mmoja, karibuni sana. Ila biharusi anawapenda jamani. Na unaona sasa biharusi, watu wamekuja na 10,000, wewe unasema 5,000. Haya, walishe keki. Na mimi TRA niko hapa nashuhudia kwa shilingi 5,000 walishe keki. Ila unawapendelea sana eh. Biharusi, watu wako wote wametoa kwa uaminifu. Watu wako wote wametoa kwa uaminifu shilingi 5,000 5,000. Haya, studio, shikilia hapo. Bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, watu wote wanahitaji kuja kula keki. Watu wote wanahitaji kula keki. Unatamani wale keki watu wote kwa shilingi ngapi kila mmoja wanapokuja hapa mbele? Wote wanakuja kula keki sasa.
Wao baba baba huyo baba baba huyo baba.
Studio, mpe mziki amachi kidogo, amachi kidogo. Haya, studio, asante sana kwa kuja, asante sana kwa kuja.
Ndio.
Wewe pamoja na watu wako watatu, naomba ulete watu watatu mtakao kula keki.
Ndio.
Watatu tu, angalia kwenye umma huu, watatu tu, watatu tu, watatu, watatu.
Kazi. Asante sana. Basi kwa haraka haraka kabisa.
Naam,
Namuomba Mama Mkili aje hapa kwa haraka haraka kabisa.
Mama Mkiria njoo. Watatu, bado wawili, wawili.
Bado wawili. Mbona ni wengi? Nimuite hapa Hosea Jabuheri.
Hosea Jabuheri, Hosea njoo.
Yuko nje ila nimeshamuona.
Na huko nje kweli.
Hosea Jabuheri aje.
Mama Mkiria na Hosea njooni. Ila Hosea huko nje.
Usogee hapa. Hosea huko nje hapo, karibu sana.
Njoo. Watatu.
Watatu.
Ehe, bado watatu.
Sasa mwingine.
Ehe.
Hebu Mkili aniitie mwingine.
Mama Ana.
Mama Ana njoo. Naam.
Kabla mgoni mwishoni.
Nani mwingine wa Mama Mkiria ni nani umesema?
Nimeita Mama Ana.
Mama Ana peke yake. Haya.
Nimesema moja.
Mheshimiwa, wewe pamoja na watu wako mtakula keki kwa shilingi ngapi kila mmoja? Wewe pamoja na watu wako. Nakumbuka umeleta watu wa nguvu.
Kwa kutumia vigezo vya TRA chakula kwa 10,000.
Jamani, studio wape muziki wakati wanatafuta shilingi 10,000 kila mmoja. Na mimi TRA nashuhudia na shilingi 10,000 imekamilika. Shilingi 10,000 imekamilika. Kwa heshima na taadhima mnalishwa na bwana harusi. Na asante sana Mama Mkiria. Studio, dada amekata rufaa, amesema nakuja kula keki na mimi.
Amekata rufaa kabisa. Jamani, mwingine anayekata rufaa aje. Anayekata rufaa mwingine, anayekata rufaa aje, ya kwamba na mimi nakuja kula keki, haijalishi sijaitwa, haijalishi sijaitwa, nakuja kula keki na shilingi 10,000. Asante sana. Bwana harusi, unatamani umma huu ule keki kwa shilingi ngapi? Studio shikilia. Unatamani watu wote wale keki kwa shilingi ngapi kila mmoja?
Kwa sababu hii keki tumetengeneza ili waile watu, naomba tuwaruhusu kila mtu kadri mfuko wake utakavyoruhusu.
Ndio. Kila mmoja kwa fedha taslimu kadri mfuko wako utakavyokuruhusu. Sasa fungua pochi, fungua pochi, fungua mikoba, fungua, fungua, fungua. Studio, niletee watu wote sasa tule keki. Kuja kula keki na bwana harusi anawapenda, amewaambia chochote ulicho nacho. Haya, twende sasa. We ukila keki unapita hapa hivi, unapita huko hapo, tunashirikiana na wote tushirikiane kulisha keki. Na mimi TRA niko hapa kuhakikisha mapato yanapatikana. Twende.
Waliotengwa wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Haya, twende sasa.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Dada amesema sisi kutoka huko wauza dagaa, wauza dagaa tuko hapa. Jamani, vigelegele kwenu wauza dagaa.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Aha. Twende baba.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Ehe. Twende. Jamani, amkeni tuje, amkeni tuje, amkeni tuje. We.
Walipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Twende. Nitakushangaa wewe uliokaa. Kwa kweli nitakushangaa. Itakuwa sio kawaida.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma
Twende baba. Nitakushangaa uliyeketi.
kimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu,
Aha.
ni nani aliye juu yetu?
Wewe.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Twende baba.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Haya, twende, tembea tembea.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Twende baba.
Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Aha. Kweli ambao hawatakula keki utakuwa ni roho mbaya. Kama hautakula keki kwa kweli itakuwa ni roho mbaya. Umeambiwa fedha yoyote.
Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye Aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Jamani, tuache roho mbaya. Twende baba. Ah.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na kambi la Washami ni maadui zetu siku zote.
We.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Twende baba. Ehe. Kuna siku moja nilikuta harusi moja, bwana harusi tarajari na bi harusi tarajari, wote wamepangana kuja kumsapoti mwenzao.
Walipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Siku moja hiyo niliiona mahala fulani. Twende baba.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Aha. We.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Twende.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye
Karibuni tule keki, karibuni tule keki. Jamani, TRA niko hapa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Sijaona dada. Hapo sasa.
Walipokaribia kambi la Washami walipokaribia magari, kishindo ya Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Twende. Kuna mtu bado amekaa kweli hajala?
Walipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Karibuni tule keki, karibuni tule keki, karibuni. Aha.
Asanteni sana kwa kuja. Nimeongea na bwana harusi hapa muda si mrefu, ameniambia kwamba anataka afanye ukaguzi wa pekee kuangalia watu wake, je, wameshakwisha kupata kinywaji kila mmoja? Na hivyo kwa namna ya pekee, shika kinywaji chako kila mmoja, shika kinywaji chako kila mmoja, shika kinywaji chako kila mmoja, halafu tutanyanyuka wote kwa pamoja kuja kugonga cheers na maharusi wetu kwa ishara ya upendo wakitukaribisha vinywaji. Haya, studio, niletee watu wote.
Twende. Twende baba.
Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu ni wako katika hali nzuri, tuko wote.
Wewe. Ah.
Jiandae. Ninaomba wazazi mjiandae, twende kwenye zawadi ili mambo yakae sawa. Wazazi wa bwana harusi mjiandae kwa ajili ya zawadi, na wimbo utakaofuata ni kwa ajili yenu kuwaleta, na wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe mgeni rasmi, wewe mgeni taji, wale wote mnaohitaji kutoa zawadi kwa makundi, naomba mtakuja kwenye meza hii hapa, kwenye meza hii hapa ya wanandoa waliooana zamani. Kutakuwa na mtu mmoja atawaandika kulingana na makundi, lakini mimi nitashughulika na wazazi na ndugu wote wa bwana harusi na bi harusi. Lakini yale makundi na vikundi muje hapa muandikwe, nami nitawapatia vitendea kazi. Wale mnaohitaji kutoa kwa makundi.
Adui zako wangelikuwa na uwezo, wangefumba macho, wangefunika masikio.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona leo. Lakini pia naweza kutoa shukrani za pekee kwa Mwenyezi Mungu kumuona kijana wangu akimpata mwenzi wake wa maisha. Bwana akubariki sana. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa mlioweza kumkarimia kijana wangu kuifanikisha hafla hii. Bwana awabariki sana. Lakini pia niweze kushukuru uongozi wa Emau kwa kumlea kijana huyu kiroho na kuimarika. Leo hii anatupatia zawadi ya pekee. Bwana awabarikini sana. Lakini pia kuna wenzake ambao ni wachuuzi au wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa kuwa pamoja na kijana huyu kwa kuendesha shughuli za maisha, Bwana awabariki sana.
Amen.
Lakini pia sitaenda mbali sana, niwashukuru wote mliojumuika katika ukumbi huu kwa kusapotiana kwa hali yoyote ile mliojitoa kwa kipato chenu kufanikisha hafla hii. Bwana awabariki sana kwa vijana hawa. Lakini zawadi hii nitaitoa ni kidogo sana.
Kwa kuwa sisi kesho hatutakuwepo studio, subiri. Kwa kuwa sisi kesho hatutakuwepo, na sisi tunakuangalia wewe baba, kadri utakavyolia ndivyo tutakavyolia. Lakini pia kumbuka, tunajenga maisha ya kijana wako. Tuko hapa kwa ajili ya kumpatia akaanze kufanya nini, ikiwezekana. Kwa mujibu wa MC mweusi mweusi nilivyo hivi, nina rangi yangu nyeusi, fanya kabisa na wala usijaribishie. Jamani, mnasemaje? Kama mnakubaliana na mimi, gelegele kwake tafadhali. Karibu sana baba.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
5, 6, 7, 8, 10. Haya, asante sana studio. Studio, asante sana. Jamani, mzee amefanya, nasi na mimi MC mweusi mweusi ninakubali sasa kwamba tumeanza kazi. Jamani, vigelegele kwa baba. Lakini kiukweli mimi ni mtoto wa mama. Mimi ni mtoto wa nani? Wa mama. Naomba nimkaribishe mama. Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo, mama huyo. Amependeza. Amependeza. Na kaua kazuri. Anakwenda kutoa. Na sisi watoto wa mama. Mama huyo. Mama huyo, mama huyo, mama huyo. Haya, mama karibu sana. 2, Mama.
Mama ana pacha wake ninamwita dadi.
3,
Hawa ni wazazi wa mimi na leo nina wimbo wao, tuseme mazuri mengi walotufanyia.
4, 5. Superwoman. Mama. Basi washike mkono vijana wenu, washikeni mkono. Washikeni mkono. Washikeni mkono sasa. Njoni mwashike mkono.
Mama, tumboni ulinibeba kwa uvumilivu, mimi ukanilea miezi 9.
Haya, studio. Naomba niwalete kwenu baba wakubwa na baba wadogo na baba wote kwa ujumla.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda.
Jamani, twendeni haraka, twendeni haraka. Mama na baba wenye sifa za kuitwa mama na baba. Twende.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Twende.
Hakika tumeona.
Haya. Studio. Shikilia hapo bwana. Naomba nitoe tangazo hili MC Mweusi Mweusi. Kiukweli tuna na wajomba wataungana pamoja leo wote kuja kutoa zawadi. Karibu sana shangazi na wajomba wa bwana harusi. Studio niletee. Kwa maana siku nenepa huko. Dada na kaka mjiandae wa bwana harusi. Inatosha. Dadas, karibuni studio. Yaani kama ulikuwa umechukua buku,
Umetukuka juu mbinguni, duniani kila mahali, we Mungu ni Mungu wa uweza.
hatuendi kwa kweli. Awamu ya pili twende. 100,000 tu hapa.
Tena Bwana upangiwi na mtu, jua linakutii, milima bahari vya kutii.
Mnarudia mikoba au?
Siwezi sema
Haya, dadas wanarudia mikoba.
mambo mangapi
Jamani, hamna waume?
umenitendea
Waume zao mashemeji, njoni mkomboe wake zenu.
na kushukuru, ndio maana naimba nikusifu wewe.
Wamerudia mikoba.
Nimemwona Bwana akitenda katika maisha yangu.
Bado kidogo. Haya, studio.
Nimemwona
Asante sana studio. Baada ya kusema hayo, naomba kaka zake, kaka zake, kaka zake. Studio, niletee kaka. Kwa
Kuinuliwa kwangu, kubarikiwa kwangu.
studio.
Hebu keti tutete pamoja.
Asante sana brothers. Kwa sababu mko wanne, mtaijaza tu ifike 50,000, wala hakuna shida. Ifike 50,000. Haya, tafuteni hapa mwenyekiti na kiongozi. Namba ya lipa nitawapatia kama ziko kwenye simu. Namba ya lipa nitawapatia kama ziko kwenye simu.
Hakuna mwingine. Tulia, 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 shikilia hapo, tulia, ukiwa na Mungu tulia, takuletea mengi.
5,000, 10, 15, 20, 25, bado 25,000.
Nimemuona huyu Bwana kitenda kwa wengine, na mimi amenikumbuka, ndio maana nasimulia.
Weona nini ulipo?
Nimemwona Bwana akitenda katika maisha yangu.
Twende 26,
Umeona nini ulipo?
30, 30,
Nimemwona Bwana hakika matendo yake siwezi pima.
35, 35, 50,000 tu, bado 15,000.
Weona nini ulipo?
Nimemwona Bwana
Twende,
Bwana
akitenda katika maisha yangu.
najivunia matendo yake Bwana.
bado 15,000,
Nimemwona Bwana hakika
Bwana,
10,000, 5,000, 50,000.
matendo siwezi pima.
Jamani, vigelegele kwao.
Katika kuabudu, wasogea karibu, ili Bwana ugange mioyo yetu.
Ila mama ameniambia kwamba haya, tumpe mkono, tumpe mkono.
Bwana, hakuna usiloweza, pekee unaweza. Hivi Bwana nitarudisha nini?
Mbinguni, duniani, kila mahali, we Mungu ni Mungu wa uweza.
Haya, mama na baba wa bi harusi,
Tena Bwana upangiwi na mtu, jua linakuja.
karibuni sana kwa ajili ya
Nimemwona Bwana, hakika matendo yake siwezi pima.
aha, baba na mama. Haya, baba wazazi, samahani jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunashukuru vijana wenu mmewakinga na baridi, ni kweli, lakini kifaa mlichokileta kiukweli kukifua ni kazi kiukweli, na mimi MC ninathibitisha ya kwamba kukifua ni nini, ni kazi. Ninaomba sasa